Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina yangu naitwa Francis Fabian, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Karatu. Jina maarufu nafahamika kama MCBY, lakini ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa wilaya ya Karatu. Kipekee leo nimeamua kuzungumza na vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu zetu waliofikwa na janga la mafuriko. Niungane na viongozi wote wa chama wa ngazi zote, lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karatu, kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii, ninapenda kutoa pole nyingi sana kwa wakazi wa Karatu ambao wamefikwa na janga la mafuriko. Na mafuriko ni janga kama majanga mengine. Natambua kuwa majanga haya huwa mtu hajiandai nayo, lakini ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Haya yametokea, hatuna budi kuyapokea. Kikubwa kama katibu wa siasa na uenezi wilaya Karatu, nitoe pole na kushirikiana na ndugu zetu ambao wamepata maafa na kuathiriwa vitu vyao na kukosa makazi. Watu wengi kweli tumeona wamekosa makazi, lakini pia watoto wameshindwa pia kwenda shule, wengine pia vyakula vimeharibiwa. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi wilaya Karatu tunatoa pole kwa ndugu zetu hawa kwa kipindi hiki kigumu ambacho wamefikwa na janga la mafuriko. Lakini kama Chama cha Mapinduzi hatuna budi kuwaomba ndugu zetu ambao wamefikwa na majanga hayo ya mafuriko kuendelea kuwa stahimilivu kwa kipindi hiki. Lakini nipongeze serikali kwa hatua za haraka sana. Waliweza kufika na kutembelea maeneo ambayo yameathiriwa, hasa maeneo ya Bwawani, eneo la kitongoji cha Bwawani, wakiambatana na viongozi mbalimbali, Mheshimiwa DC pamoja na kamati yake ya usalama, mkurugenzi, lakini pamoja na Mheshimiwa diwani, mbunge, pamoja na chama tuliweza kushirikiana nao katika kwenda kuona athari zile. Lakini tuendelee kuwaomba wananchi wa eneo lile kuendelea kutoa ushirikiano kwa namna moja au nyingine kwa wale waathirika. Kwa mtu ambaye ana mavazi aweze kuwastiri wale ambao wamepata madhara, lakini kwa mtu mwenye uwezo akawasaidie kupata chakula. Pamoja na kwamba serikali imeweza kuwapa sehemu ya muda kwa ajili ya kujistiri kwa muda huu. Basi nitoe rai kwa wananchi wenye uwezo waweze kuwasaidia ndugu zetu hawa waliopata maafa katika maeneo yale, kwa maana hawakujiandaa kupokea athari zile. Matatizo hayana taarifa. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu, pasipo kuangalia itikadi za vyama, basi tukajitokeze kuwasaidia ndugu zetu kwa namna moja au nyingine katika majanga haya. Basi niendelee kumwomba pia Mheshimiwa DC wetu, mtu makini sana, aendelee kuwa karibu na kuendelea kuwatembelea waathirika wale na kufahamu changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea kwa siku kwa kipindi hiki. Sina shaka na kazi yake, naamini ataendelea kufanya hivyo kwa kadri ambavyo anapata nafasi. Lakini niombe pia wananchi ambao mnaendelea kutoa msaada kwa ndugu zetu hawa waliopata maafa, msitumie. Kuna baadhi ya watu wanatumia majanga kuwa fursa. Mtu hakujiandaa kwa muda huu, pengine ni mpangaji, kodi yake imeisha na hana fedha kwa wakati huu, basi naomba mpokee hata kodi ya mwezi mmoja kwa ajili ya kuwasaidia, na msiwapandishie kodi kwa kipindi hiki kigumu. Itapendeza zaidi mkishusha kwa sababu ya kutambua majanga ambayo yamewafika ndugu zetu. Hivyo basi niombe ndugu zangu wana Karatu, najua ni watu waungwana, tusaidiane kwenye kipindi hiki kigumu ambacho kimewakuta ndugu zetu hawa. Na niombe pia kutoa taarifa hii mbele ya vyombo vya habari. Kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karatu, niliweza kuwasiliana na Mheshimiwa DC na amekubali kuweza kutafuta pamoja na kamati yake Kutafuta sehemu ambayo itakuwa ni dampo la muda kwa ajili ya kukusanya taka ambazo zimeshindwa kukusanywa kwa kipindi hiki kwa sababu ya eneo la dampo kutokuingilika kwa sababu ya mvua zinazoendelea. Na Mheshimiwa DC amelipokea na atakwenda kulifanya na kutafuta dampo la muda kwa ajili ya kwenda kuzichukua taka hizi ambazo ziko mjini na zimeendelea kuzagaa kwa ajili ya kuepusha majanga ya milipuko ya ugonjwa kama kipindupindu. Kwa kutambua na usikivu kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, hasa hasa ya wilaya, basi tumeweza kuwasiliana kama chama na tumeshauriana na jambo hilo litakwenda kufanyika muda si mrefu, na dampo hilo litapatikana na taka hizo zitakwenda kukusanywa. Lakini kwa upande mwingine, niombe wazazi tuwe makini sana na watoto wetu kwa kipindi hiki cha mafuriko, kwa maana mtoto anapokwenda shule ujue taarifa zake, amefika shule, na akitoka shule tupate mawasiliano, ametoka shule na amefika nyumbani. Tusiwaruhusu watoto kwenda wenyewe. Naomba tuwe karibu na watoto kwa kipindi hiki, kwa maana maafa ni makubwa. Lakini pia madereva ambao mnaendelea kuchukua watoto mashuleni, naomba tuchukue tahadhari kubwa, tusivushe magari kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, vivuko. Naomba ili majanga yasiendelee kutokea, madereva tuchukue tahadhari kubwa sana. Kama juzi tumepoteza vijana, watoto wengi, taifa la kesho. Basi naomba madereva wa shule ambao mnasafirisha abiria tuwe na tahadhari kubwa, tusivuke mito pasipokuwa na tahadhari. Naomba sana hilo tulizingatie. Bado taifa linatutegemea, Chama cha Mapinduzi kinawategemea kwa sababu ya kuendelea kuendeleza ustawi wa taifa letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!